Unajua mimi sijapenda kitu ambacho kimetokea. Yaani sio vizuri kawaida. Wewe si ungetafuta tu sehemu ukaenda hata kwa rafiki yako. Siku mbili tatu hizi angeondoka alafu ungerudi. Kuliko hivi kulala wote watatu ndani chumba kimoja. Inakuwa hata haipendezi kwanza.
Nakuelewa sana Kimwaju, lakini kama ukijua mimi nilivyoamua kuja kabisa na mabegi yangu, sikuwa na alternative nyingine. Nimekuja nimeanguka kwako, nipo kwako. Sasa mimi nitaenda wapi mpenzi wangu? Ha? Mbona watu wanalala magetoni na fresh?
Sawa, ila unajua sio vizuri. Yaani mimi sio kwamba nimeongea hivyo kwa ubaya. Mimi nakupenda sana na nakuhitaji.
Alafu kitu kingine
Na undo mdundo imara, dundo dundo hakuna masiara, likipigwa wenye mtaji kusanya jamani, leo mambo nyang'anyang'a. Na undo mdundo imara, dundo dundo hakuna masiara, ikipigwa wenye mtaji kusanya.
Hebu nenda ndani huko wewe vipi? Takuongeza lingine. Bana, hebu nenda ndani.
piga tena.
Zai. Ndugu yangu bwana, samahani kwa kilichotokea. Ila sio kwamba nimefanya makusudi, hapana. Ila unajua huyu ni binadamu eh? Alafu amekosa sehemu ya kukaa. Kwa hiyo nikaona bora nimpokee kwa sababu sio vizuri kwanza. Hata tanga tanga atalala wapi? Kwa hiyo sijakushirikisha hili, ndio naomba unisamehe ndugu yangu.
Yaani Mwajuma kuhusu hilo. Yaani kuwa na amani kabisa, tena toa pressure, tena shusha kabisa pumzi. Mimi kwa hilo aka sina hata kipingamizi. Ah, jamani kweli nimekaribishwa hata nijifanye mama mwenye nyumba inahusu.
Haya, kama umenielewa nashukuru basi.
Haya.
Haya, ndo nilikuwa na wasiwasi hata bila na kujua pacha wangu.
Yaani hata usijali nenepa.
Kasoro rangi.
Mdundo imara, dundo dundo hakuna masiara, likipigwa wenye mtaji kusanya jamani, leo mambo nyang'anyang'a. Na undo mdundo imara, dundo dundo hakuna masiara, ikipigwa wenye mtaji kusanya jamani, leo mambo nyang'anyang'a.
Basi mimi naenda.
Mbona asubuhi sana shemeji yangu?
Amna, kuna sehemu na wahi. Alafu mimi nishakukataza kuniita shemu. Si ulishuhudia nikiwa naatika.
Sawa, nisamehe kwa hilo.
Sawa.
Ila mi sipendi huo unasimama simama maeneo kama haya. Si unajua njia.
Sawa.
Dundo dundo hakuna masiara, likipigwa wenye mtaji kusanya jamani, leo mambo nyang'anyang'a. Na undo mdundo imara, dundo dundo hakuna masiara, ikipigwa wenye mtaji kusanya jamani, leo mambo nyang'anyang'a.
Shoga yangu ndo pilipili mbovu mbovu hivi ndo natuzia 100.
Zimbaki za mwishoni shoga yangu, sijali kesho nitaleta. Ila mbona zinatumika hizi?
Hamna bana. Ehe, nazi hiyo bei gani?
Nazi mbaki hii.
Naomba.
Habari yako?
Poa, karibu.
Nilikuwa nataka viazi sado moja.
Ah, viazi.
Alafu
Shoga yangu na limao nipe, sawa?
Sawa.
utaniwekea pia na nyanya za 1000. Umo umo.
Hey, shoga yangu.
Mtaani hapa kuna umbea ni wa moto moto.
Niambie shoga.
Hivi una habari kwamba Madebe fundi cherehani kamfumania mke wake na kaamua kutoa siri zake zote?
Siri gani hiyo?
Jogoo hapandi mtungi shoga yangu.
Madebe pande la baba lote lile kumbe kibisa.
Huyo huyo jogoo hapandi mtungi shoga yangu.
La la lila. Hey, la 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 li la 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 la. La li la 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 oh.
Pole sana ndugu yangu. Unajua bwana, shida yako wewe ni mtu wa kukurupuka. Laiti kama tokea mwanzo ungekuwa unanisikiliza, tusingefika huku kote. Mara ya kwanza umemfumania mke wako akiwa na mjeshi, ukagundua mimba alionayo sio ya kwako. Afu mara ya pili ukamfumania mke wako akiwa na mdogo wako, nikakushauri. Mara ya tatu umemfumania mke wako na mwanaume mwingine, bado nikakushauri. Lakini kutokana na ukaidi wako ukakataa kunisikiliza na ukaenda kufanya mambo ya ajabu kabisa. Matokeo yake mke wako akaamua kuweka kila kitu hadharani. Hebu jaribu kufikiria ni fedheha ya aina gani hii, eh? Mtaa unakuchukuliaje sasa hivi? Huko kote ni kwa sababu ndugu yangu hutaki kunisikiliza, umekuwa ni mtu wa kukurupuka tu, mambo yako ni ya ovyo sana bwana Madebe.
Mimi bwana, jambo la msingi kama unahisi nimekuudhi, nikuombe radhi. Lakini kimsingi kwa sasa hivi nilichogundua ni kwamba naathirika mimi na utendaji wangu kazi. Kwa kitu nilichokifikiria kwa sasa hivi, naona bora tu kuachana na huyo mkuti pamoja na huyo mke wangu. Acha mimi bwana nikapambane na mambo yangu.
Kurogana. Dundo likipigwa popote lazima kuwe na ufedheli, ila mdundo wa huku tamaa umalaya umekithiri. Dundo ya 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 ya.
Fundi weye. Fundi wetu wa mtaa.
Karibu.
Madebe kama Madebe.
Karibu.
Kuna baya baba. Vipi? Nimepata nguo yangu maana shughuli kesho kutwa.
Kwanza nikuombe radhi kwa kuchelewesha nguo yako, lakini leo ndo nafanya kazi ya kutoa nguo za wateja. Kwa hiyo kuhusiana na nguo yako wewe ile, kesho njoo ichukue.
Leo na masiala eh. Yaani mimi kabisa nakupa nguo na kuambia shughuli kesho kutwa. Alafu mpaka leo hujamaliza kweli?
Si ndio maana nimekuomba radhi.
Alafu maswala yako na maswala yangu ya nguo yanaingiliaje? Eh? Kwanza baba mzima kumbe jogoo hapa ndi mtungi.
Sasa umejia hayo au umefuata nguo yako? Wewe nenda bwana, mimi kesho njoo chukue nguo yako.
Kwa hiyo nichukue karanga eti.
Nakuheshimu. Mtu anapokuheshimu jiheshimu. Sasa usitake tufike pabaya. Nimekwambia nguo yako njoo chukue kesho.
Sasa mimi sikuheshimu.
Sasa naona unataka kunidharau maana yake nini?
Sawa. Sasa uje ujaribu na huko.
Shirikina kupiga vizizi kurogana. Dundo likipigwa popote lazima kuwe na ufedheli, ila mdundo wa huku tamaa umalaya umekithiri. Dundo ya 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 ya. Alokwambia wanaume malaya akakongopea, huku ndani ya dundo tunatetea sana, mnatuonea. Dundo dundo una mitihani, mwamba katamani mali, shati alale na shemeji yake.
Nisikilize Lozi, nikwambie. Sihitaji mazoea na wewe aina yoyote. Hebu tafakari the way namna ulivyonitia aibu katika huu mtaa. Natembea kichwa chini mimi. Sasa naenda nyumbani, mimi na wewe mkataba ni basi. Sitaki kabisa.
Sasa kwa nini hutaki kunisikiliza lakini Ngusa?
Nikusikilize. Unadhani utaongea nini nikusikilize? Umeenda kunichonganisha na watu ambao naheshimiana nao. Watu ambao sikuwahi kufikia katika maisha yangu kama nitakuja kugombana nao. Wewe ni mke wa mtu, tulia. Umeachika, tafuta namna nzuri ya kumaliza matatizo yako. Na mimi naanza mwanzo mzuri wa kuishi bila wewe. Sihitaji tena. Naomba hilo lieleweke. Sawa sawa?
Lakini haya umeyataka wewe. Mimi nilishakwambia kabisa wewe mimi ni mke wa mtu. Ona sasa kumbe una urafiki na mume wangu, mimi ningejuaje?
Ndio maana tukaambiwa kila jambo lina mwanzo na mwisho. Huu ndio ulikuwa mwisho wetu mimi na wewe. Mimi sidhani kama nitakuwa na busara kwa hichi kilichotokea niendelee tena kuishi na mwanamke wa mtu. Kimetokea ili nijifunze, nimejifunza na nimeshamuomba msamaha mume wako. Kazi imebakia wewe sasa kusuluhisha matatizo yako wewe na mume wako. Mimi sihitaji.
Lakini
Wacha nikaanze maisha yangu. Ah, we. Na kitu kingine tambua kwa mimi nina ndoa yangu, nimeoa na mtoto huyu mmoja na mke wangu. Na ndio maana usishike. Mimi nina familia, nilikuwa nafanya makosa. Sasa hivi nimeamua kuwa msafi. Naomba ishi maisha yako.
Nguzo.
Ikipigwa wenye mtaji kusanya jamani.
Hapana, ana haki ya kutuita malaya.
Hey! Sasa nipunguze kwa maneno nitumie lugha gani? Kama huyu sio malaya, kuna lugha nyingine?
Baada ya kusubiri muda mrefu, sasa uliyemgoja kaja.
Kuna nini?
Ndio.
Amefariki Rozi. Umemuua?
Mdundo.
Acha kutania mimi.
Wewe ni wakila ambaye huyu mimi nimekaa naye mtaani na alikuwa mwizi mwizi tu. Sawa? Nitakupiga makonzi. Yaani mimi siogopi kitu wala kigoda hapa. Yaani unakuja kunitaka unanidhalilisha. Mganga atakuwa huyu.
Mdundo. Ili kuitazama sinema hii ya Mdundo ni vyema ukabaki hapa hapa Kitandu TV.